Hello guys, mambo vipi? Karibu sana ku channel hii. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe. Kutoka Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET, tunayo taarifa kwa umma kuhusu matokeo ya uchaguzi wa udahili kupitia mfumo wa udahili wa pamoja wa CAS kwa kozi za afya na sayansi shirikishi kwa mwaka wa masomo 2025-2026. Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET linataarifu umma kuwa matokeo ya uchaguzi kwa awamu ya kwanza kwa waombaji wa programu za afya na sayansi shirikishi kwa mwaka wa masomo 2025-2026 yanatangazwa rasmi leo tarehe 25 Julai 2025. Baraza liliratibu udahili wa wanafunzi katika kozi mbalimbali za afya na sayansi shirikishi kupitia mfumo wa udahili wa pamoja CAS kwa mwaka wa masomo 2025-2026. Jumla ya waombaji 33,986 waliwasilisha maombi yao kupitia CAS na jumla ya waombaji 27,785 walikamilisha maombi yao kwa kuchagua vyuo na programu walizozipenda. Jumla ya waombaji 25,515 walikuwa na sifa kwenye programu walizoomba na jumla ya waombaji 2270 hawakuwa na sifa kwenye programu walizoomba. Jumla ya waombaji 21,565 wamechaguliwa kujiunga kwenye vyuo vinavyotoa programu mbalimbali za afya na sayansi shirikishi, ambapo wanawake ni 11,013 sawa na asilimia 51 na wanaume ni 10,552 sawa na asilimia 49. Waombaji 4733 waliochaguliwa kwenye vyuo vya serikali na waombaji 16,832 katika vyuo visivyo vya serikali. Aidha, waombaji wenye sifa ambazo hawakuchaguliwa kutokana na ushindani kuwa mkubwa katika programu na vyuo walivyoviomba, wanashauriwa kuomba kujiunga katika vyuo vingine vyenye nafasi katika dirisha la awamu ya pili kupitia mfumo wa udahili wa pamoja. Waombaji wote wanaweza kuangalia matokeo ya uchaguzi kupitia tovuti ya baraza www.nactvet.go.tz kwa kubonyeza CAS Selection 2025 kwa ajili ya kupata taarifa zaidi. Baraza lina utaarifu umma ya kuwa dirisha la awamu ya pili limefunguliwa rasmi leo tarehe 25 mwezi wa 7 2025 hadi tarehe 24 mwezi wa 8 2025, na matokeo ya uchaguzi yatatolewa tarehe 1 mwezi wa 9 2025. Aidha, kwa wale wanaohitaji kubadilishiwa programu au chuo, dirisha la uhamisho litakuwa rasmi wazi kuanzia tarehe 25 mwezi wa 7 2025 hadi tarehe 24 mwezi wa 8 2025. Hivyo watumie dirisha hilo kukamilisha maombi hayo kupitia tovuti ya baraza kwa kubonyeza kwenye akaunti yake aliyotumia kuomba na kuchaguliwa. Taarifa hii imetolewa na Ofisi ya Rais. Taarifa hii imetolewa na Ofisi ya Katibu Mtendaji, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET, tarehe 25 mwezi wa 7 2025. Mimi kama Teacher SHARAK, kazi yangu ni kuhakikisha taarifa hizi unazipata kwa wakati na nikutakie utekelezaji mwema. Nenda kaangalie kama umechaguliwa, kama hujachaguliwa basi omba kwa awamu ya pili na ukae ukitulia kwa ajili ya kusubiri matokeo. Asante, karibu tena.